Nani Dula? Mimi hapa sasa hivi nataka niwaambie. Maisha yanavyoenda hivi, tunavyokula vizuri hivi, hela tutakuwa
Kula bwana, utakuja ujinyee sasa.
Jamani, nani ugali wote utaroa mate yako sasa jamani.
Unaongea huku unakula. Ah.
Mimi nataka tu niwape maelekezo kwamba sasa hivi tuwekeze.
Toa maelekezo baada ya kula. Protocol unakula huku unashiba, utaongea baadaye.
Tutapata wapi muda wa kula? Wewe unaenda kwenye shughuli zako ambazo hazielewekagi. Huyu pia vile vile. Ndio maana nataka niseme sasa hivi mimi nataka niwekeze. Nimepiga dili, nimepata milioni 10.
Umepata hela kabisa.
Hiyo milioni 10 unayo hapo?
Ipo yani nataka niwekeze sasa.
Ndani benki.
Mimi nataka mnishauri. Acha na mambo. Mimi sishaambia hela ipo.
Sema hiyo akili kama unawekeza.
Nataka mnishauri.
Ndio.
Ila mimi nimepanga kuwekeza kwenye kilimo.
Ah. Sasa ulikuwa umepanga sawa. Ila kilimo uongo mimi.
Agriculture. Kilimo.
Sijui eti agriculture. Sasa agriculture si ndio kilimo?
Yaani
Mimi binafsi unavyoniona hapa nimefanya mambo mengi sana, lakini kilimo sijawahi kufanya.
bwana.
Sijawahi kulima.
Mimi hata nilime walivyokula walivyolima wengine mimi hapa.
Lakini wewe sawa, lakini mimi sijawahi kufanya kilimo kabisa, lakini siwezi kumshauri mtu alime. Haya, ashumu umelima, haya umelima eka 10 za pilipili, umevuna, wateja wamekimbia.
Ongeeni nyinyi.
Utakula hizo pilipili?
Ongeeni nyinyi.
Utakula hizo pilipili? Labda utafute biashara, biashara zipo.
Bwana. Afu mambo ya kuwekeza yapo mengi sana ambayo unaweza
Kilimo unaweza
Kuwekeza kuko kwingi.
ukawekeza na ukawa bilionea.
Mimi wewe nani muulize huyu? Nilikuwa nafanya nini na nimpunguze?
Huyu mpunguzi alisambazia mahindi mpunguzi nzima.
Kiko wapi?
Yale mahindi kila ng'ombe kabla kwa na appetite na yale mahindi.
Nani kura na ni maziwa?
Na mimi mpaka appetite imekata.
Utapataje appetite mdogo wako anaongea mambo ya kishenzi kama haya?
Huyu anataka kutupa hela, anataka kutupa hela huyu.
Kulima jamani.
Sasa unajua mimi ndio maana ni yani hili swala
Kwanza wewe uchoki tu kushika jembe, uchoki. Yaani ulime hivi mpaka umshinde Bakhresa.
ndio maana sijafanya maamuzi.
Wewe kulima hujalima udogoni, unataka kulima, unajua kushika jembe, kulima ukubwani.
Ndio nasema
Hebu utatoka
Wewe kula bana.
ndio maana mimi sijafanya maamuzi, nimewaita nimje mnishauri, eh?
Hiyo hela unayo? Hiyo hela unayo? Hiyo hela unayo?
Hela unayo hapo? Ipo hapo.
Nani Dula? Mdula, Dula, njoo, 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 mimi ndio maana nimewaita hivi, mnishauri.
Ah.
Kama kuna issue nyingine sema, lakini issue ya
Mambo ya kuwekeza yapo mengi sana, mbona kuwa bilionea na huteseki, husumbui na serikali, unakuwa amenyoka hivi.
Ndio.
Basi fanya hivi.
kilimo utalima nini sasa hizi? Mazao hayaeleweki, mara anashuka, muda wa kushuka anapanda.
Mvua hazieleweki.
Unaweza ukasema unaweka store.
Labda ende Rwanda akalime hii hapa. Rwanda wanaruhusu.
Labda Rwanda huko. Ila huku tunaona wanachoma.
Lakini sasa pia Rwanda kibali, nani
Wanachoma.
Basi ngoja nifanye hivi.
atampa kibali?
Basi hiyo hela nitafute tu location nzuri hata kwa hapa da, nifungue duka.
Jamani, jamani, mbona unataka kunani tuani na nani wewe?
Duka.
Aya katoto akajataka tuendelee kula bwana. Katoto
Jamani, nusu
Nitaonekana sina njaa.
Wewe una hiyo hii milioni 10 nataka
nipaliwe sasa na tonge.
hivi maduka,
ikateketea akaipoteze yote.
Wewe
yaani utampita Mchaga, utampita Muha,
Duka.
mkinga wewe.
Mkinga. Wewe una uchawi wa kutosha wewe.
Ndio maana nikasema hivi, mimi si
Mimi nilikuwa na maduka mangapi? Nilikuwa na maduka mangapi?
Bwana, maduka hayahesabiki. Mimi anza kuhesabia maduka wewe.
Wewe.
Mimi nikuhesabia maduka wewe.
Wewe.
Yote aliungua mimi maduka.
Wewe, wewe waulize hawa. Sikuwa hivi.
Mimi duka, unasikia nani mtumishi? Mimi duka sijawahi kufungua wala sijawahi kuwa na
Na
Na ni
duka.
ni Mchaga huyu.
mchaga huyu.
Na mimi ni Mchaga. Ogopa. Sasa kwa hiyo wewe unataka kuja hivi from nowhere ufungue duka, maduka yana
Bwana.
basi nyie hapa wote watu wazima, hata kama kwa
wenyewe.
Wewe hebu acha mimi nile ya mwisho.
akili zenu hizo hizo ndogo, kwa akili zenu hizo hizo ndogo, nishaurini basi.
Biashara zipo nyingi, vitu vya kuwekeza vipo vingi, unaweza kuwa bilionea, milionea hata bila kuhangaika.
Nyingi zipo nyingi vya kuwekeza ni nyingi.
Sio unakomana na vitu havina hela.
Wewe chekecha akili ubongo huo, utafute kitu ambacho utapata faida.
Bongo.
Sasa mbona bro kama kamezila? Ndio maana nikawaita, yani mnishauri.
Inachanganya vitu unaoviongelea duka.
Yaani wewe mwenyewe akifikiria anashindwa.
Yaani umekosa kazi za kufanya duka kweli? Mimi mpaka appetite ya kula tena imekata.
Basi
Imekata.
Sitaki kutupa ugali tu itakuwa dhambi.
Leta, emlete nikupokee. Lete tuunganishe na huyu.
Duka uanze, duka uanze, unasikia duka uanze, umeweka mtaji wa milioni 10 dukani, uanze kuuza mafuta ya 200, 300, uanze kuuza sukari ya
Kaka kula.
Kwanza
400, mpaka upate faida.
Basi okay, sawa sawa.
utaweza kuangalia mkate dukani usiutamani kuung'ata.
Haya, umenunua
Hapo.
Unye mikate inatamanisha nye ikiwa dukani hivi. Unatamani uilambe na maziwa.
haya.
Hebu nani mjombo tuendelee kula.
Kuna maziwa pale,
Wewe.
Kuna bluebell.
kamtindi, usivile.
Wewe.
Basi ngoja, ngoja basi.
Bwana wewe unataka kupata hasara.
Hemu wote watu wazima.
Vitu vya kuwekeza vipo vingi sana.
Ndio maana nikawaita.
Kwa nini unang'ang'ania duka? Kwa nini duka? Kwa nini duka?
Ndio maana nikawaita hapa Kule hamu inamuisha au
Hadi unaniongezea hamu ya kula sasa.
Mimi wewe
inakujia?
Wewe unapata njaa.
fanya unavyofanya, hamu ya kula haikati.
Ngoja basi.
Tafuta biashara nyingine. Lakini hii mimi sikushauri.
Basi
Hapo
Biashara zipo.
kwa sababu nina milioni 10, ngoja niagize basi magari China nije niuze huku.
biashara.
Mimi naomba nimalizie maziwa.
Wewe malizia tu. Magari China.
Muda kutupa hela wewe. Mimi nilikuwa naagiza nini? Nilikuwa naagiza nini?
Wakati tupo na ule Shabani Ndege, nilikuwa naagiza nini mimi?
Ulikuwa unaagiza nini? Ilikuwa ni magari unatoa Japani, na Japani gari lake bwana likiingia huyu kachukua kwa Mjapani, lakini magari yote walikomba wanawake.
Muulize, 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 muulize.
Wanawake wakiona magari wanajua wanavyoyatamani wewe.
Wewe.
Unataka kuvutia wanawake?
Japan ile nani ambaye nijui mimi? Nani ile? Nani yule kibonge shonshe nani yule?
Shunghang, Pinghu na Hunga.
Nani si
Hunga ukachukua magari mengi umechukua kwa Hunga.
Mimi nashauri, unasikiliza?
huyo
Kama unataka kuuza magari ni idea nzuri na una hiyo hela yako, lakini magari, gari moja shilingi ngapi? Wewe unataka kuuza magari ni 200,000 mbili.
Hivi wewe unajua magari wewe yanavyopata ajali, kama kupata ajali, gari yapatia gari showroom. Mimi bwana, mimi magari utanidanganya nini?
Pale pale.
utamdanganya huyo magari.
Kila siku matrafiki wanaangalia ajali zinatokea kila siku.
Yaani kama unasikia kama umekosa biashara ya kufanya, hiyo milioni 10 kaongeze unga, tusonge ugali mgumu.
Tule ongeza dagaa.
Tule sasa ila unga wa milioni 10 nao mwingi, angeongeza kachumbari labda. Bwana mdogo, mimi ni mjomba wako. Biashara za kufanya zipo nyingi sana ambazo unaweza ukawa tajiri.
Fanya hivi. Basi sawa, sawa basi nimeelewa.
Umesikia? Ukawa tajiri katika huu umri mdogo.
Zipo nyingi. Umri huo mdogo.
Sawa? Makosa ambayo tuliyafanya wajomba zako usiyafanye.
Utamuua sasa, utamuua.
Aha, okay.
Huyu naye akishaonaga watu wana milioni 10 tu anaanza kuwaza kukaba wapi.
Sasa Abdalla hivyo nimemkaba.
Jamani. Sasa mtu unamnyonga hivyo kisa milioni 10.
Huu si upendo.
Kaning'inia kwenye shingo, atoki kaning'inia.
Upendo.
Upendo shingoni.
Upendo gani?
Katoto nakapenda kamenilisi hadi rangi.
Utakaua kakulisi rangi wapi?
Mwache, mwache undugu kwenye hela.
Milioni 10 ni kujipendekeza hapo.
Basi tusikilizeni basi.
Hiyo milioni 10 itakuua.
Alafu
Ni bora tu
Mimi
umesikia hapa?
usipate.
najua nyinyi ni wacheshi, lakini sasa kama mimi naleta vitu vya serious hivi.
Huu sasa nani anaita ucheshi?
Yaani wewe tukuletea ucheshi.
Ucheshi mcheshi anakuwa hivi. Angalia uso wa ucheshi huu. Ah, uso wa ucheshi.
Nani shayo bwana, nani maziwa?
Mnavyoniambia mimi hapa.
Nimezee kidogo.
Mba mnapeana maziwa done done.
Mmesikia?
Sio tu ungekula kwanza tumshauri mtoto.
Yafike huku.
Wewe ndio maana alikufukuza kwa dada. Wewe nani wewe vitu vya kuinawekeza viko vingi sana.
Ene. Vipo vingi sana ambavyo unaweza kuwekeza ukawa tajiri ndani ya umri mdogo.
Basi ngoja niwapigie hesabu ndogo tu. Umesikia? Niwapigie hesabu ndogo.
Mpata pilipili kidogo.
Sasa mimi silagi pilipili.
Hapo kama mimi.
Niwapigie hesabu ndogo tu. Mimi na milioni 10. Ninunue zangu ng'ombe 9.
Wewe.
Jesus.
Yaani tutagombana huyu ng'ombe.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Mimi naomba
Yaani ng'ombe anataka afuge ng'ombe.
Basi.
Yaani ng'ombe anafuga ng'ombe.
Yaani ng'ombe milioni 1 anamtengeneza sehemu ambayo ni zizi.
hakuna aliyefuga ng'ombe. Mimi nishafuga ng'ombe zilikufa wote.
Na afuga ng'ombe.
Wewe nani
Ah bwana. Mimi nakumbuka mimi Yesu nilisema nachukua maini tu.
Mimi naona bana.
Ng'ombe 270, maini 270 nikachomoka nayo.
Hebu kama umeshiba uende, usiharibie. Kama umeshiba naomba uende ndugu yangu.
Usiniharibie saumu na saumu kali bwana.
Mtu anasema anauza ng'ombe, haya uchinje. Haya useme uanze kuanza biashara ya mawashiwashi, makuku yale.
Hebu sikiliza, sikiliza.
Nani ananunua makuku?
Mara damu.
Nishauri nyie basi.
Nani ananunua makuku?
Nishauri nyie nifanye biashara gani?
Biashara zipo nyingi sana ambazo ukafanya na usipate hasara ukawa na hela
Biashara zipo nyingi. Tatizo ni mindset.
Biashara gani?
nyingi.
Tatizo ni mindset.
Zipo nyingi.
Jamani.
Ndio nifanye biashara gani sasa?
Mimi nakwambia maka appetite imesha.
Nakwambiaje biashara za
Hebu sikiliza.
Mimi haya maziwa yenyewe sijui yanapitia kwenye koo gani.
Nisikilize,
Ah, wewe bwana naye una hamu. Anaonekana kabisa kwa tukuchanganya.
Sikilize, kama milioni 10 umekosa cha kufanyia, tukachukue mahindi tusage tuongeze ugali tule.
Sema huyu dogo waga na idea za kibiashara.
Basi ngoja.
Tule.
Na mimi siwekezi chochote natumia.
Ukaweka milioni 10.
Siwekezi chochote natumia yule paka inaisha.
Au nani?
Ah, wewe njoo.
Mjomba.
Niache.
Unamwagia laana.
Njoo.
Unamwagia laana.
Au simwagie rana.
Unamwagia laana.
Simwagie rana.
Nimwagie laana.
Kwenye hela yake nyamaza bwana.
Nivue nimwagie. Au mimi nimwagie laana.
Hebu bwana, rana kwenye hela yake
Nishauri nimwagie, nivue nguo. Nimwagie laana hivi.
Kaa chini bana.
wewe.
Wewe jamani, hebu tuacheni masiara. Sasa wewe laana labda unayo wewe miaka yote hela una uanze kumlaani kijana mdogo yule ana milioni 10.
Nimwagie laana nimuoneshe hivi mtiche angalie hivi aiogope.
Wewe au wewe umemisi kukaa uchi ni?
Labda
Mimi nimtichie na laana akiangalia hivi anaiogopa.
sio umtitie.
Laana wewe.
Kinachoweza kutishia labda ni huo uchafu. Akiuangalia uchafu kwenye hiyo laana unaweza ukamtisha kweli, au laana ina vidonda.
Labda.
Au ina vidonda au kama una mavi nenda ukaje.